Kwa huduma ya visima vya kisasa, karibu kwetu Castanet Water Technologies, Water Well Drilling. Tunachimba visima virefu, tupo Tarime mjini, Zakafiri. Tupigie kwenye 0745 019 213 au 0769 547 409.
Meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi.
Kuhitaji. Yani tunakuhitaji. Serious. Baraza hili limekwama kwa sababu ya mbunge. Mimi nataka niseme na ninalia rohoni kwa sababu ninajuta kumuunga mkono kichwa cha mwenda wazimu. Ogopa kiongozi asiyetaka vikao.
Sisi tunakaa na wananchi na wananchi wanazungumza mengi dhidi yako. Watu wakisema na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu. Tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako.
Tunavutana mno. Kila siku ni kutafuta mapungufu. Jambo ambalo jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu siku wapi. Nikamwambia hebu nimemwona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatrace? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu. Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwenye nini? Nimeona ile taarifa jana ikanisikitisha kweli. Sasa jamani, bado kuna watu wanahangaika kuiba. Sasa mstahiki meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Haiwezekani tukawa tunachukulia tu mzaha mzaha. Wananchi hao wanalipa kodi jamani. Hivi wewe fikiria kama wewe mwananchi huko barabara haijajengwa, alafu naambiwa kuna milioni 252 zimefanya nini? Hivi je, mtapata kura kweli nyinyi? Watawaamini kweli? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Yaani ni kupanda fitina, fitina, fitina. Ushirikina mtaacha lini jamani? Sababu unajua dalili moja wapo ya umaskini ni majungu, fitina. Yaani ukikuta sehemu kuna fitina nyingi na majungu mengi na ushirikina lazima uwepo. Na hayo ni matokeo ya umaskini. Yaani sehemu ya umaskini dalili yake ni hivi vitu. Acheni hivyo vitu ndugu zanguni. Kama kuna jambo sensitive una taarifa nalo, tupe. Mwambie meya, kwenye halmashauri yako kuna hii jambo linaendelea. Nimemwambia mkurugenzi lakini sioni majibu anaochukua. Ukiona haelewi mfuate dasi. Hawezi kuona kiongozi hajui, anakuwa taken by surprise, alafu hana majibu. Kwa hiyo picha inatoka pale, serikali inaibiwa, mkuu wa wilaya alisema nini? Kwa sababu nilikuwa natafuta ile taarifa. Mkuu wangu wa wilaya akajibu, maskini mkuu wa wilaya mgeni. Kaenda kwenye mkutano hajui. Kumbe mtu ana ajenda ndani ya moyo wake, kuna wizi hata hasemi. Sasa labda kwa toa taarifa ili ndugu zangu waunde timu ya uchunguzi pale kwenye mkutano wa hadhara. Sasa jambo sio jambo jema, lakini ningefurahi sana kama ni taarifa sahihi ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Ifikapo saa 10 tuwajue walioiba hizo hela na hatua zile zimeshachukua. Huu mkoa sio wa kuiba. Tumeanza kujenga 2019 mkasaini mkataba. Nimekuja mwaka jana nimekuta bado mko kwenye msingi. Hapo mnatafutana tu mchawi. Nani kala hela? Nani mwizi? Mkandarasi huyu hafai. Mnunde tume ya kuchunguza. Haya, mmeunda tume ya kuchunguza mkagundua ule msingi unafaa. Yaani eti akia mama hii dunia na mambo ya ajabu. Yaani nyinyi mnampa mkandarasi mkataba wa kujenga msingi tu. Ushawahi kuona wapi duniani? Alafu anayekuja kujenga tena jengo ni mtu mwingine structure. Anayekuja tena kuweka kioo ni mtu mwingine. Anayekuja kuweka pump ni mtu mwingine. Mtakamilisha kweli lini? Mkisha kuimaliza hiyo jengo, jengo lenu lote linavuja. Lakini kwa nini mnafanya hivi utaratibu? Kwa utafiti wa kwangu ni kwamba kila mkandarasi mnayempa mnamtaka hela.
Hata huyu aliyopo hapa ameombwa milioni 200 ili asainiwe mkataba wa kuendelea na ujenzi. Huyu hapa 200 milioni. Na kawanyima. Sasa kila ripoti inakuja, unajua mshauri wa mradi huyu amekiuka taratibu. Unajua huyu. Yaani jamani, hivi mna Mungu nyinyi? Hivi mna tutamaliza lini hili jengo? Mimi nimesema lijengwe iwe ni usiku na acha tukosee, lakini tumejenga. Kuliko kukaa kila siku ni maneno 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 maneno. Tuna miradi jamani haikamiliki. Mpaka unajiuliza jamani, sasa hii miradi tunaombaje kura jamani na miradi isiyokamilika? Mheshimiwa diwani, tunaendaje kwa wananchi kuwaambia nichague tena wakati miradi haijafanya nini? Haijakamilika. Najisikia vibaya kwa sababu mimi nataka kuwa mtumishi mwenye alama jamani. Na natamani sana ninaowaongoza na nyinyi mtamani kuwa watumishi wa kuweka nini? Alama ni kitu utakao kuwa proud of. Yaani hata kama umeshindwa, haujachaguliwa tena, ukikaa hivi wananchi wakikuona wanasema kwamba kwenye uongozi wako hii barabara ndio ilijengwa. Kwenye uongozi wako hii kituo cha afya ndio kili, kwenye uongozi wako hii zahanati, kwenye uongozi wako hili soko, kwenye uongozi wako hii stendi. Sisi tuna miradi haikamiliki. Alafu tunavutana mno. Waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio tunawategemea. Msikubali fedha za umma ziende kwenye mifuko ya wananchi wachache, walafi wala rushwa, na wananchi wakakosa maendeleo. Hilo ninaomba niliseme kwenu na niwasihi sana. Natamani muendelee kuongeza jitihada ya ukusanyaji wa nini? Mapato. Iko halmashauri. Sasa inawezekana tukawa tunalia hapa, tunakosa barabara, tunakosa kujenga soko, tunahangaika na stendi, kumbe fedha zinachezewa kwenye mifumo tu, kuna wajanja wajanja. Ninawataka madiwani muwe wakali kama nyuki na msimuogope mtu, ili mradi tupate fedha ya kuleta maendeleo kwenye halmashauri zetu.
Wananchi wa Arusha tuliwahi kubahatika kuchagua kiongozi. Kiongozi huyu amekuwa ni mtu wa kutengeneza matatizo. Tulikuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha tuliyemchagua yule bwana, sababu tulimchagua kiongozi asiyejitambua. I repeat, narudia mbele ya macho yako kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee pia kukuomba msamaha hata kwa hilo ambalo ameenda kudhalilishwa msaidizi wako. Unajua Wamasai wanasema mzee hana mapafu, yaani we tayari ni mzee wa mkoa huu wa Arusha, umri mdogo, lakini wewe sasa ni baba. Utatupokea sisi vichaa, utatupokea wenye akili na wenye hekima, utatupokea. Na nikwambie, una Roho Mtakatifu. Jirani yako alikaa ujamaa, aliposikia unakuja amepita hapa, utafikiri amechomwa moto. Maana yake uongo na ukweli zinajitenga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi madiwani hapa, unajua wakati unazungumza hapa umesema Rais Samia ni kweli hana deni na sisi, hana, lakini tunakuhitaji. Yaani tunakuhitaji serious, tunakuhitaji kwa sababu tunataka mtu atakayetuonesha njia. Baraza hili limekwama kwa sababu ya mbunge. Mimi nataka niseme na ninalia rohoni kwa sababu ninajuta kumuunga mkono kichwa cha mwenda wazimu. Tunakuhitaji na mama aone, tunakutaka Arusha. Wewe ni mtoto wa Arusha mara mbili. Kwani wewe si umeoa Arusha? Wewe ni mkwe, unafanya kazi hapa kama punda kumheshimisha rais, lakini kuheshimisha hata na ukoo wako, kwamba wewe ni mtu wa majawabu, sio mtu wa majibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madiwani hao tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, kila kitu tunakwamishana, na huyo jamaa ana sumu chafu, watu tunaumia hapa hapa, anafanya kile kitu wasomi mnaita divide and rule. Wakati mwingine tumekwamisha maendeleo yetu sisi wenyewe kupitia mtu huyo huyo. Ogopa kiongozi asiyetaka vikao.
Leo hapa tunakuja kujadili budget. Mwenzetu atakwenda kujadili budget na waandishi wa habari huko barabarani. Sasa kwa nini tusipimwe akili? Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza la madiwani hili, sijui niseme nini, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa umetuheshimisha Arusha. Mkoa huu umekuwa na wakuu wa mikoa wa aina nyingi, lakini kazi uliofanya kukutanisha watu, kufanya watu kwamba kukaa na viongozi ni jambo jema. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukipigiwa simu unapokea ndugu yangu. Yule jamaa tunapiga simu hatuelewi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna wafanyakazi wa General Tyre wamenyimwa haki zao za msingi kabisa. Nimechukua kabrasha, wale watu hawana ajira sasa, wametoa kabrasha kwa shilingi 50,000. Nikifikiri nampelekea mtu akwenda kufanyia kazi, kumbe nampelekea mtu anayekwenda kudampo lile file na kuona kwamba wale watu hawafai. Naomba wasaidie watu wa General Tyre. Kuna wafanyakazi wanadai hela zao nyingi. Matokeo yake yule bwana alichofanya akampeleka waziri mmoja kwamba eneo la General Tyre ligawanywe ifanywe tu ploti ploti. Hii nchi nitalinda mimi, utalinda wewe na wengine na wajao. Hii nchi sio ya mtu mmoja. Wewe kufahamiana na yule, wengine tunafahamiana na hao. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, General Tyre kuna wafanyakazi zaidi ya 3,000 wanadai haki zao. Na mimi ukiniruhusu nitaleta kabrasha lao na nitakuja na wakilishi wao ili waone kwamba Mungu wa Makonda yupo Arusha na atawatetea na watapata haki zao.
Mfalme yote ni yule mtu anatoka kwenye jamii ambayo ndogo sana, na hakunaga mfalme ambaye hakunaga mtu anakuwa mfalme, yani kama rika akina mzee pale mheshimiwa, afu unasema huyu tunampa ufalme. Mfalme anaandaliwa, na sisi tunasikia, tunakaa na watu, watu wanasema zidi yako mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa namna unavyogusa watu. Sisi tunakaa na wananchi na wananchi wanazungumza mengi zidi yako. Watu wakisema, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako. Na tunasema sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tumepangiwa watu, lakini mimi siogopi. Nishakuwa mwenezi wa wilaya, ni Mungu kaniweka, nimekuwa diwani, ni Mungu kaniweka, na Mungu huyo atanirudisha hapa, na Mungu akinirudisha, napenda nikae pale au nikae hapa. Na umekaa hapa kama mheshimiwa mbunge, chukua hayo maneno, kaendelee kutafakari, wewe ni muombaji, na sisi tutabeba jina lako, tunapeleka madhabahuni. Mungu atakubeba. Asante sana.
Nikae na katibu wangu ambaye ni mkurugenzi, lakini pamoja na naibu meya na madiwani tuyafanyie kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baraza hili la mwaka wa 2020-2025 pamoja na changamoto zote, pamoja na fitna zote, pamoja na kuchimbiana mashimo kote, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikuhakikishie ni baraza ambalo limeweza kufanya miradi mikubwa na ya kimkakati ukilinganisha na mabaraza mengine yote yaliyopita. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, haijawahi kutokea baraza ikapandisha mapato ya ndani kwa zaidi ya 1%, lakini baraza hili imelifanya hilo. Tumepandisha mapato kutoka bilioni 22 mpaka bilioni 51. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni madiwani hawa pamoja na changamoto zote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Arusha ina shoti nyingi, Arusha ina fitna nyingi, Arusha ina kugandamizana. Imagine wewe ni diwani lakini kuna mtu anafanya kampeni ya udiwani kwenye kata yako. Imagine unakuja na mradi wa maendeleo lakini kiongozi mwingine anauhujumu. Imagine unapambana kutatua matatizo ya watu lakini kuna kiongozi mwingine ambaye yuko juu kidogo anasema acha nini na huyu. Lakini pamoja na yote haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni wasifu madiwani wenzangu, wamefanya kazi kubwa, na imani yangu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza umetuunganisha na waheshimiwa madiwani. Mimi naomba tupendane. Tukishindwa kupendana tuvumiliane ili tuvushane wote kwa pamoja. Imani yangu kubwa ni kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ikifika wakati wenyewe, naibu meya ameshafanya maombi hapa, Lubora ametoa maombi mpaka anataka kulia. Alipandisha na mdadi. Mimi nikuombea kwa Mungu, Mungu azidi kukupa maisha marefu, uzidi kubaki hapa Arusha, utuongoze kwa namna ambayo itampendeza Mungu, kwa sababu mwisho wa siku kiongozi pia anatoka kwa Mungu.
Inawezekana kuna mtu anapanga safu, inawezekana kuna mtu anataka kuwachimbia wenzie mashimo. Na mara nyingi madiwani mimi nawaambiaga, kama ni lazima uchimbe shimo, chimba shimo la kupa.